Hello, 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 popote pale ulipo ukiendelea kutufuatilia Goethe Sport, leo ni wakati mwingine ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Nimekuja kumtembelea mchambuzi wangu kwa ajili ya kudiscuss mambo ya msingi yanayoendelea kushika nafasi katika vijiwe mbalimbali vya soka barani Afrika, Tanzania na Ulaya kwa ujumla. Na leo tutaongelea swala moja la timu ya taifa ya Tanzania, nikimaanisha Taifa Stars, mara baada ya kututoa kimasomaso, imetutoa kimasomaso na tumeweza kuvuka katika hatua ya mwanzo kwenda kule AFCON Morocco mwaka 2025. Kwanza kabla ya yote, bwana mchambuzi, habari za wakati huu?
Naam. Habari ndugu yangu, habari ni njema kabisa. Mungu anasaidia kwa upande wako.
Mimi ni mzima kabisa wa afya tele na furaha kabisa.
Naam.
Hizi siku mbili hizi nimekuwa ni watu wale ambao ni walevi wa soka, tunasema kwamba kwa Tanzania tumepata furaha kubwa sana mara baada ya timu yetu kufuzu kwa mara nyingine tena.
Yeah. Tunasema kwamba Morocco amepeleka Taifa Stars Morocco.
Morocco amepeleka Taifa Stars Morocco. Kingine. Tuanze moja kwa moja.
Naam.
Baada ya kukurukakara zilizotokea, tunasema Taifa Stars kwa mara nyingine tena imeweza kukata tiketi kufuzu AFCON Morocco mwaka 2025 na goli pekee la striker Simon Msuva.
Naam.
Angali bado watu waliongea hapo nyuma na uchezaji wake alikosa magoli mengi, lakini goli lake pekee ndio lililotupelekea kwenda liliotupa tabasamu wa Tanzania kiujumla.
Naam.
Nini siri ya Stars kuonekana kwamba sasa hizi imekuwa ni timu ambayo kwenda Morocco au kukata tiketi kwenda AFCON ilikuwa ni swala la kawaida kabisa?
Kawaida sana. Okay, nafikiri kuna factors nyingi sana ambazo zimechangia timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars kufuzu AFCON 2025. Of course imekuwa sasa ni mara kwa mara tunafuzu. Hii ni mara ya nne kihistoria. Nafikiri factor kubwa sana nafikiri ligi yetu. Tukatae tukubali, ligi yetu imefika point ambayo imechangia kwa kiasi kubwa sana timu yetu kufanya vizuri sana ya taifa kwenda AFCON. Ukizingatia kwamba kwa mfano kama kikosi cha juzi ambacho kilianza dhidi ya Guinea, ukimtoa nahodha Mbwana Samatta, lakini pia na striker Simon Msuva aliyefunga goli la pekee, waliobakia wote wanacheza ligi kuu Tanzania bara na wengi wao wanaanza kwenye vikosi vya kwanza kwenye vilabu vyao. Ukimtoa goalkeeper Manula ambaye of course toka mpata ile njia muda mrefu kidogo hajapata nafasi ya moja kwa moja kuanza kwenye timu ya Simba Sports Club, lakini wengine wote waliobakia wanacheza kwenye vilabu vyao wanaanza na ukiangalia hata walioingia sababu akina Ame, akina Lusajo pamoja na Kibu Denis wote wanacheza ligi kuu Tanzania bara. So ligi yetu imekuwa ni imechangia sana kwa vilabu vyetu, kwa timu yetu ya taifa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu ukizingatia hata kwa mfano kama hizi tuzo za CAF ambazo zinaendelea, walitoa vilabu 10 vinavyogombea klabu bora barani Afrika, na kwenye vilabu 10 vile Simba na Yanga vilikuwepo.
Naam.
So inaashiria kwamba ligi yetu imekuwa sana, na ndio maana hata saizi Simba na Yanga kufika kwenye hatua ya quarter final michuano ya Confederation Cup pamoja na Champions League imekuwa pia ni kawaida sana. So nafikiri ligi yetu imepiga hatua moja kubwa sana ambayo imechangia kwa kiasi kubwa sana timu ya taifa kuweza kufanya vizuri katika ngazi za kimataifa, especially barani Afrika.
Mechi ya maamuzi ilikuwa ni mechi kati ya Tanzania dhidi ya Guinea, kwa sababu Guinea walikuwa wanahitaji sare tu waweze kukata tiketi kwenda Morocco 2025.
Guinea. Yes. Sare.
Wakati huo Tanzania ilikuwa inahitaji ushindi.
Ushindi.
Kwa hiyo kila mtu ilikuwa ana nafasi yake ya kwenda kusonga mbele.
Naam. Naam.
Lakini ukija kuangalia, ukipima katika mizani ya soka, Guinea kwanza ni mwana robo fainali wa AFCON iliyopita, lakini pia ni timu pekee ambayo imeshiriki katika michuano hii mara 10 zaidi, wakati sisi ndo tunaenda mara ya 4.
Yeah. Iliyopita ndio. Yeah.
Unafikiri kwamba je, ni ishara gani inatuonyesha kwamba Tanzania anaweza kafanya vizuri zaidi kule Morocco, kwa sababu ameweza kupambana na Giant mmojawapo ambaye ameweza kumuondoa katika kuwania kukata tiketi kwenda kule Morocco, kwamba sisi tukifika kule labda tutacheza vizuri, tutakiamsha, tutaishangaza dunia, tutavuka makundi na labda Mwenyezi Mungu akitujalia tunaweza tukarudi na kombe?
Nafikiri yes, umemtoa Guinea ambaye of course ni ameshiriki michuano zaidi ya mara 10 ambaye sisi tumeshiriki ni mara ya 4. Of course kumtoa Guinea haiashirii kwamba tuna nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri kwenye michuano hii, kwa sababu kumtoa Guinea haimaanishi kwamba tunaanza tukamudu Egypt, Misri. Haimaanishi tukamudu Cote d'Ivoire, tukamudu Morocco mwenyewe.
Morocco mwenyewe.
Lakini mpira bwana ni mchezo wa hadharani, sio wa chumbani. Na mpira nowadays ni mbinu nyingi zinatumika kuweza kufanya vizuri. So nafikiri deni ambalo Morocco na jeshi lake lote na benchi lake la ufundi wakina Mgunda na kina Julio wana deni kubwa kwamba Tanzania this time wanapiga hatua moja mbele kwenye michuano hii ya AFCON. Kuzingatia kwa miaka hii, kwa michuano yote mitatu ambayo tumeshiriki 80, 2019, 23, tumekuwa tukishia makundi. Na sio makundi tu, tumekuwa tukiburula mkia. Kwa hiyo nafikiri Morocco ana deni kubwa sana kwa Tanzania kwamba apambane sana ili angalau at least tuishie hatua ya quarter final, angalau tufike hatua ya quarter final, na tukifika hatua moja mbele inakuwa sio jambo baya sana, lakini tukishia hatua makundi tutakuwa ni zile zile. Lakini tunashukuru sana nowadays. Zamani nilikuwa nasema kwamba Tanzania kichwa cha mwenda wazimu. Nakumbuka kauli kwamba Tanzania kichwa cha mwenda wazimu. Lakini nowadays hiyo kauli haipo kwa sababu tumekuwa tufanya nzuri. Wanafika. So nafikiri Morocco na benchi yake la ufundi wana deni kubwa kwa Tanzania kwa kwamba angalau tunapiga hatua moja mbele, tunatoka kwa makundi tunaingia angalau hatua inayofuatia.
Ikiwa ni mara ya nne sasa Taifa Stars inakata tiketi kwenda kwenye michuano ya AFCON, nikimaanisha ilianza mwaka 1980 chini ya Juma Pondamali Mensah, na mara ya pili chini ya Mnigeria Emmanuel Amunike ambayo ilikuwa ni mwaka 2019, alafu hapo katikati chini ya Mualgeria Adel, kocha Adel, tulikata tiketi kufuzu AFCON. Sasa saizi tunaona kabisa kwamba Taifa Stars imekata tiketi ya kufuzu kwenda AFCON chini ya makocha wenyeji wakiongozwa na wazee watatu. Mimi nasemaga ni utatu mtakatifu. Kuna Juma Mgunda, kuna Julio pamoja na Hemedi Morocco.
Hemedi Morocco.
Hawa ni wazee ambao ni hatari sana. Je, ni wakati sahihi sasa hawa wazee, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba bado sio makocha official kabisa wa Taifa Stars, wameshikilia tu nafasi.
Official, yes, yeah.
Je, ni wakati sahihi sasa wa TFF na serikali kiujumla kuwapa mikataba wawe ni makocha wa kudumu moja kwa moja, tuwaamini, tuwape nafasi?
Nafikiri jambo la kuamini benchi la ufundi wakiongozwa na Hemedi Morocco, nafikiri performance yao iangaliwe sana. Unajua TFF wasije wakatoa mikataba kwa hisani au kwa huruma. Nafikiri waangalie performance ya hao makocha, kama wanakizi vigezo wanaweza kuwapa timu, it's okay. Lakini wagundue kwamba unajua tuna hapo katikati tuna mechi za qualify World Cup 2026. Kwa sababu kwa saizi AFCON nafikiri sio tatizo, kwa sababu tumequalify hii ya 25, lakini ya 27 kama unakumbuka vizuri itapigwa Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo hata AFCON inakuja 2027 tayari tutakuwepo. Kwa hiyo mawazo mengi yatakuwa ni AFCON 2029. Lakini sasa deni kubwa ambayo tutakuwa nayo Tanzania, especially kwa makocha wetu watatu wakiongozwa na Morocco, ni qualify World Cup. Unajua, na kumbuka tuna kundi tu, kundi moja na kama sikosei ni Morocco na Algeria tu, na Morocco nafikiri kama sikosei.
Nafikiri kitu kama
Kwa hiyo Watanzania bwana wamesahau. Inaweza kutokea hatujamaliza nao jamaa. Ikatokea ametugonga goli za kutosha 5 au 6. Sasa Morocco hafai, atolewe.
Tunataka mzungu.
Nataka mzungu, mzungu.
Leta mzungu.
Unajua wakaanza tena zile, hatufai, TFF wanazingua. Lakini sasa hizi TFF inaonekana hawana shida, kile Morocco hawana shida, lakini tunapokuja kwenye qualification ya World Cup kidogo ni ngumu kuliko kuzidi hii ya AFCON, kwa sababu ya World Cup ni tough kidogo kuzidi hii. So nafikiri TFF pamoja na serikali waangalie performance nzuri ya hawa makocha wetu watatu, kama watakuwa na kizi vigezo wakawapa timu is okay, lakini kama tena bado hawatoshi, next better wakaachana nayo wakatafuta kocha mwingine. Lakini tukumbuke kwamba tunapoelekea AFCON no, inabidi waje wachague kikosi ambacho ni cha kazi, wachague kikosi kwa Uswahili zaidi, sababu moja ya tatizo kubwa sana ambalo linafanya timu nyingi za Afrika zinasajili wakocha wa kigeni ni kuondoa Uswahili. Kuondoa Uswahili kwamba kwa mfano wewe mtu kama Mjerumani anakuja Tanzania, hivi Mjerumani anamjua mtu kama Kibu Denis? Hamjui.
Namjua.
Akina Ame anajua? Hawajui. Lakini ukimchukua kina Morocco anaweza kupigwa bwana Morocco, hebu mtu fulani, ndio tunaongea Uswahili huo. Kwa hiyo nafikiri kuangalia performance ya makocha wetu watatu, kama wakiwa wanakizi vigezo wapewe timu, lakini kama watakuwa hawakizi vigezo waachane nao, wasipewe timu kwa hisani au kwa huruma.
Simon Msuva amebakiza goli moja kuvunja rekodi ya Anko Mrisho Ngassa, kwa sababu Mrisho Ngassa ndio mchezaji ambaye
Naam. Rekodi
anashikilia rekodi ya kufunga magoli mengi kwenye timu ya taifa ya Tanzania, magoli 25.
5, yes.
Okay. Simon Msuva ana magoli 24, alafu nyuma yupo Captain Diego Mbwana Samatta ana magoli 23.
4. Samata.
Tuseme kwamba kwa kipindi hichi kwamba Simon Msuva ndio mchezaji muhimu zaidi linapokuja swala la timu ya taifa, kwa sababu hapo nyuma wakati timu ya taifa kabla ya mchezo wa Guinea hakuitwa, hakujumuishwa kwenye kikosi pamoja na baadhi ya wachezaji wenzake. Watu wakapiga kelele sana mtandaoni, wakasema kwa sababu hana timu na vitu vinginevyo, lakini alipopata nafasi tunaona amefanya vitu na anaelekea kuivunja rekodi ambayo sio kirahisi zaidi, rahisi mtu anaweza akaivunja.
Maneno yakawa mengi sana.
Je, tuseme kwamba ni mchezaji muhimu sana Kwa kipindi hichi katika national team ya Tanzania?
Definitely. Nafikiri Simon Happygod Msuva akiwa na miaka 31, nafikiri kwa sasa ni mchezaji muhimu sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu umuhimu wake umekuwa ukionekana kama nilivyoongea hapo, aliachwa hapo nyuma kidogo, maneno yakawa mengi sana, lakini alipomrejesha kwenye timu ya taifa mechi ile ya nyuma akashinda yeye na Faisal wakawa wametupa ushindi, lakini pia mechi ya juzi ambayo of course goli pekee la kwake limeweza kutupeleka AFCON 2025 kule Morocco. Nafikiri Msuva kwa performance yake kwa sasa ni mchezaji muhimu sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Hiyo halina ubishi wala limenyoka hilo, nafikiri Halihitaji mjadala.
Halihitaji mjadala.
Msuva ni mtu muhimu sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa, na nafikiri ni katika wachezaji ambao kwa sasa kama watapata injury hapo na pale, nafikiri kumchukua Morocco na benchi yake la ufundi, nafikiri naambia ukichukua list ya wanaoenda Morocco, nafikiri namba 1 pale atakuwa ni Msuva na wengine watafuatia.
Kuna baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza katika mchezo huu yalikuwa ni matukio ambayo kidogo yalinifurahisha kwa wale ambao tulikuwa pale uwanjani. Kwanza, tukio la kwanza ni kitu kilichofanywa na Clement Mzize. Kuna kipindi alionekana anachechemea kidogo. Kocha akataka kumtoa afanye substitution, aingie Kibu Denis, kijana akagoma, akataka kufia uwanjani. Hilo ni tukio la kwanza.
Lakini kwenye hiyo tukio nafikiri linaashiria kwamba ni kizalendo kwa sababu of course alipata injury akahisi hii injury sio serious sana, naweza nikapambania timu yangu ya taifa kwa muda uliobakia kabla ya half time.
La kizalendo kabisa.
So nafikiri alionyesha ukomavu na kwamba yuko tayari kufa kwa sababu ya timu yake ya taifa ya Tanzania.
Kitu kingine ambacho kilikuwa ni kivutio kikubwa sana ambacho watu wengi walifurahi sana pale. Nakumbuka wakati kipindi cha pili kama sijakosea, wakati kinataka kuanza. Guinea walipochukua mpira wakautoa nje.
Wakautoa nje.
Manula naye akauchukua akautoa nje. Basi pale watu kila mtu akawa anaongea mambo yake. Huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Mpira wa Kiafrika ni mpira wa kiufundi na kila kitu. Yaani sababu mambo mengi sana.
Mpaka half time pale Guinea alikuwa amesha qualify.
Alikuwa amesha qualify Kwa sababu alikuwa anahitaji sare.
Mpaka half time pale. Anahitaji sare. Kwa hiyo sisi tulikuwa bado tunahitaji ushindi kwa sababu kwa matokeo yale Guinea alikuwa ameenda mpaka pale.
Naye Mudathir Yahya anajaribu kuulizwa kwamba mara baada ya kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kocha aliwaambia nini mara baada ya kipindi cha kwanza kuonekana amepoteza nafasi nyingi sana.
Naam.
Akasema kocha alichokifanya mle ndani ni kutukana matusi mwanzo mwisho, hakuna neno lolote la kufariji.
tu
Kwa hiyo ni kuna matukio mengi ambayo yalitufurahisha, lakini mwisho wa siku tunasema kwa Guinea walikuja Tanzania kama hewa wanaovuta ni ya kwetu, hoteli wanazolala ni za kwetu, maji walitumia ya kwetu, chakula cha kwetu. Kwa hiyo kama tungeshindwa kufuzu kwenda Morocco, basi sisi wenyewe ndio tulikuwa tumesababisha.
Ni fedheha
Kwa hiyo Watanzania wana furaha, rais wetu tunamshukuru, anaendelea kusapoti michezo.
Ametoa milioni 700.
Milioni 700, ametoa milioni 700 kwa ajili ya kuongeza nguvu na morali kwa wachezaji na benchi lake. Nafikiri kila kitu kimeenda vizuri. Najua popote ulipo pale Mtanzania ambaye endelea kufuatilia vipindi vyetu, usichoke kuendelea kusubscribe, kucomment na kulike. Watanzania tumeshafika Morocco na kuna baadhi ya wachezaji ambao wamefika Morocco huko, nafikiri wakina Jobu, wakina Zimbwe Junior watakaa kwenye mahoteli, watakuwa wanaongea ongea Kiarabu na nini. Tumeshafika na AFCON inayokuja nyumbani.
2027.
2027 nyumbani. Kwa hiyo tuna AFCON mbili za bure mbele. Tuendelee kuenjoy mpira. Mpira ni furaha, michezo ni umoja na mshikamano. Mpaka wakati mwingine, bye.